Nisisitize swala la umoja na mshikamano, ndugu zangu, swala la umoja na mshikamano ndani ya Kibaha Vijijini. Ndugu zangu, Kibaha Vijijini mmekuwa na maneno mengi mno, mengi mno, ambayo hayatawajengea, hayatawaletea maendeleo wala hayatawajengea wilaya yenu. Mengi mno. Sisi Chama cha Mapinduzi tumeamua mbunge aliyekuweko pumzika, mbunge mwingine ingia. Mmekuwa na vineno vya kuwachonganisha hawa, kazi ambayo wala haiwahusu. Mlipiga kura mkampa kura nyingi mbunge wenu wa zamani. Sisi tumetengua, tumempa aliyefuata. Hivi vineno neno nyie mmevitoa wapi? Mmevitoa wapi? Mnazijua sababu zipi? Kwa lipi? Nyinyi kwenu ni kupokea, kuwapa ushirikiano, mjenge wilaya yenu. Mkienda Kiswahili Swahili hivi mnavyokwenda hivi, hamtafika mbali ndugu zangu. Lazima leo niwaambie, punguzeni midomo, ndimi zenu zitumieni kwa maendeleo, msizitumie kwa kuchafua mji wenu, kwa kuchafua wilaya yenu. Shikamaneni, kamataneni, jengeni umoja, jengeni Kibaha Vijijini kama wabunge wenu walivyosema. Hilo ndilo la kufanya. Nimeshuhudia hapa wabunge wanasema kule kuna vineno vinatoka bibibibibi, vineno ambavyo haviwasaidii wala haviwajengi. Acheni hizo, si mtindo mzuri. Sisi tunataka watu wenye dhamira njema, tufanye nao maendeleo, tuijenge Tanzania. Mkianza upuuzi huo ambao mmeuanza, hamtafika mbali. Naomba sana acheni. Lakini nizungumze na ndugu zangu wanawake pia, na nyinyi jengeni umoja. Hamko vizuri, taarifa tulizo nazo juu, hamko vizuri, na mlezi wenu anajua. Jengeni umoja, jengeni chama chenu, nendeni kwenye kampeni, mshinde Chama cha Mapinduzi ili maendeleo yaje yamiminike Kibaha Vijijini. Ni kwa faida ya kila mtu, wala si kwa faida ya mmoja. Kwa hiyo ndugu zangu, nilisema niwape hilo, lakini nataka niwaambie la mwisho kwamba ndani ya ilani yetu hii ya Chama cha Mapinduzi, sisi Chama cha Mapinduzi tumeapa kulinda uhuru wetu, kulinda mapinduzi ya Zanzibar na kulinda muungano wetu. Watapita watu kuja kubomoa hayo, lakini nataka niwaambie ndugu zangu, vitu vitatu hivyo ndivyo vinavyowafanya mwito wa Tanzania na kufaidi maendeleo yanayotokea sasa hivi. Tukibomoa hayo, Utanzania wetu haupo, wala spidi ya maendeleo tunayokwenda nayo haitakuwepo. Kwa hiyo niwaombe sana wanaopita wasikilizeni, watakuhadithieni hadithi zao za Alfulela Ulela, alikuweko Sungura, alikuweko Mfalme Kabusi, sijui mfalme gani, watakuhadithieni. Sikilizeni hadithi, pimeni, amueni, pelekeni kura kwa Chama cha Mapinduzi kitakacho.